Wakuachie leo, wakuachie leo haraka sana. Udada, una kitu cha kimungu wamekuibia. Rafa, angalia, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Unaweza pambana mimi? Unaweza? Unaona moto? Unaona moto? Unaweza pambana mimi? Unaona nini? Unaona nini?
Hapana.
Unaona nini? Unaona nini?
Unaniua.
Nakuua.
Unaniua.
We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? Unafanya kazi gani kwake? Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie uliyekaa ndani yake. Tumia macho yako kuniangalia. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi?
Tuko saba.
Mko saba. Mnafanya kazi gani?
Kumtesa.
Kumtesa tu. Mnamtesa kwa sababu gani? Ana kipawa kikubwa. Ana nyota kubwa. Ana kipawa kikubwa. Tangu mmekamata kwa njia gani kipawa chake?
Kuanzia akiwa la nne.
Akiwa la nne.
Ndio.
Akiwa la nne.
Ndio.
Akiwa la nne.
Ndio.
Mmekamata kwa njia gani? Kwa njia gani mmekamata?
Kwa madaftari yake.
Kwa daftari yake.
Nguo zake za ndani. Nguo zake za ndani.
Nguo zake za ndani. Madaftari. Nguo zake za ndani. Mkachukua kwa njia gani? Mlichukua kwa njia gani?
Usiku.
Usiku wa manane. Mkapeleka wapi? Mkapeleka wapi?
Tumepeleka makaburi.
Makaburini. Makaburini. Kila mwenye daftari weka juu. Inawaka moto. Kila daftari iliyo kaburini utasikia moto. Kila daftari iliyo kaburini, kila nyota iliyoibiwa, kila nyota ya elimu utasikia moto unapita kwenye hizo daftari. Kwenye hizo daftari, hiyo daftari iwake moto. Kuna mwingine nguo ya ndani wamekalia kupitia nguo ya ndani, hiyo daftari iwake moto. Ndio, ndio, hiyo daftari iwake moto. Haya, kwenye kaburi unaelewa leo tunamtoa huyu? Utaki, utaki.
Hamumtaki.
Kwa nini?
Hatutaki.
Kwa nini hamtaki?
Hatutaki.
Kwa nini hamtaki?
Ndio maana tukamwachisha shule. Asisome.
Kwa hiyo huwa mnamtumikisha, mnampelekaga wapi usiku?
Tunampeleka kwenye mashamba yao.
Mashamba yao. Anaenda kufanya kazi gani kwenye mashamba? Anaenda kufanya kazi gani?
Anaenda kulima.
Kulima nini?
Mahindi.
Mahindi.
Miogo.
Miogo.
Kila kitu.
Kila kitu. Kwa muda gani mnamtumikisha?
Saa 6.
Saa 6 Mpaka saa 9.
mpaka saa 9. Ndio.
Na kazi gani mnaompangia huyu? Mnampangia kazi gani tena?
Kazi nyingine? Yaani akikaa kwenye ile nyumba. Achukie watu wote.
Anachukua watu wote.
Ndio.
Anawabeba watu wote.
Ndio.
Kwa njia ipi? Wanatumia usafiri gani kwenda kulima?
Ungo tu.
Ungo tu. Kwenye ungo wanakaa wangapi? Kwenye ungo wanakaa wangapi?
Watatu watatu.
Watatu watatu. Kwa hiyo sio yeye mwenyewe. Kuna wengine. Wa wapi hao wengine?
Siwajui.
Mnatumika wote katika ulimwengu wa roho. Na chakula chao ni nini?
Damu.
Damu za nini?
Za ng'ombe.
Za ng'ombe.
Za binadamu.
Za binadamu.
Na za wadudu.
Hao binadamu wanapatikana wapi? Mnawaua watu wapi?
Hospitalini.
Hospitalini. Wakiwa hospitalini mnawaua kwa njia gani?
Tunaenda tunamchoma kisu.
Mnamchoma kisu. Kwa siku mnaua watu wangapi kwenye hospitali? Saba. Mlitembelea hospitali gani na hospitali gani?
Nyingi sana.
Taja chache.
Ya kwanza Mount Meru.
Mount Meru. Mliua watu. Ya pili Olturumeti.
Olturumeti.
Mliua watu kwa njia gani? Kuchoma visu.
Ndio.
Kwa hiyo wanakufa wajafa, nyinyi ndio mnachukua.
Ndio.
Mnawabeba kwa njia gani?
Tunawabeba. Watu wanasema wamekufa.
Kumbe wajafa.
Wajafa.
Mnaenda kuwala. Hospitali gani tena mlipita?
Seliani.
Seliani. Mkaua wangapi Seliani?
Wanne.
Wanne. Weka mikono juu. Sema roho ya mauti na kila usafiri inayotumika kuchukua watu, leo moto unawaka. Leo moto unawaka. Kwenye familia ya kwetu tunateka anga. Tunateka anga. Unalia nini?
Unaniongoza eti.
Na kuunguza eti? Angalia eti yuko serious. Unanifanya mimi hivyo?
Unaniunguza.
Na kuunguza.
Usikia.
Unanikasirikia mimi? Nakuunguza?
Bado wewe.
Bado mimi?
Nakwambia. Nitakuja.
Unakuja?
Niache niende.
Nisikuachi. Sikuachi, subiri. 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 Kwani hujaambiwa hapa kuna moto? Hujaambiwa hapa kuna moto?
Hajaisema. Hajaisema.
Hamjaambiwa?
Tulikuwa tunamua eti babu yake.
Tulikuwa mnamua babake, babu yake.
Lakini anaomba eti.
Anaomba huyu. Sasa angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto. Mkiwa saba na waua, mwachieni binti huyu.
Mwacheni binti huyu, mwacheni binti huyu, mwacheni binti huyu, mwacheni akili yake, mwacheni hatua zake. We, surrender, surrender, surrender.
Nani?
Na. Kati yangu mimi na wewe nani mkubwa? Kati yangu mimi na nyie nani mkubwa?
Oh, wai sisi hapa.
Nyie kwenye ndio wakubwa. Ah, sasa angalia, ninayo moto wa Yesu Kristo. Si umesema ni mkubwa? Na hesabu mpaka 7. 1, 2, 3.
Na surrender.
Surrender, mwachieni, mwachieni.
Nisamehe.
Shika mikono mwenyewe.
Nisamehe. Ui, ui, unaniongoza. Ui, ui,
Hivi ndivyo anavyoungua ulikotoka. Hivi ndivyo anavyoungua ulikotoka. Hivi ndivyo anavyokufa ulikotoka. Umeona anavyoungua? Mtarudi tena. Mtamtumia tena binti huyu. Mtamtumia tena.
Tumrudi.
Kabisa.
Ana moto.
Nini eti?
Nimeona.
Mbona umeona kuna moto? Umeona moto? Umeona moto? Okay, subiri kabla hujafa, kabla hujaondoka. Huwa kwenye mwili mnakaa wapi? Nguvu zake mmeweka wapi?
Yaani tulikuwa darasani. Asomi. Tunampa alale tu.
Kulala tu.
Yaani kistarehe.
Kistarehe. Na akilala anakuwa wapi?
Yaani akilala? Saa hiyo inakuwa ni mchana tena saa 6.
Kwa hiyo akilala hayuko pale, anaenda wapi?
Hayupo.
Yuko wapi?
Tunampeleka huko kwa bibi yake.
Kwa bibi yake kuna nini? Singida.
Eh.
Kwa hiyo mwili tu ndio uko darasani.
Ndio.
Yeye yuko Singida.
Ndio.
Anafanya kazi gani Singida?
Anamsaidia bibi yake wateja wa kiganga.
Anamsaidia
bibi yake wateja wa kiganga.
Wateja wa kiganga. Kwa hiyo huyu hatakiwi kusoma.
Hapana.
Anatakiwa kuridhishwa madhabahu za kichawi.
Ndio.
Ndio.
Tuliona akiwa form 2. Atakuja kupata division 1.
Atakuja kuwa mtu mkubwa.
Tukamzima.
Mkamzima.
Tukaona haitoshi, anaendelea kuomba. Tukamwachisha shule.
Mkamwachisha na shule.
Ndio.
Kwa sasa hivi mmemwacha, mnamtumia ninyi?
Sasa hivi? Yaani ni kama chambo ya kuingia kila kona.
Ni kama
chambo ya kuingia kila kona.
Chango.
Ndio.
Changudo au nini?
Yaani ndio.
chambo La kuingia kila kona.
Ndio.
Anaingia kona gani na kona gani?
Yaani kwanza akikaa nyumbani kwao. Yaani wasokumbuke wadogo zake hata mmoja.
Sikiliza. Umeelewa hapa kuna moto?
Nimeelewa.
Umeelewa? Je, madhabahu yenu inawaona?
Inaona vizuri.
Sasa siwaite wakusaidie.
Wamesema wananiogopa na mimi eti.
Wamekimbia tena. Hawaji tena hapa. Wanaona moto.
Wameniacha mwenyewe.
Wamekuacha mwenyewe. Sasa nani atakusaidia?
Sijui.
Unalia.
Naungua eti.
Utaki. Na hesabu mpaka 3. 1, 2. Sema madhabahu ya bibi kufa. Hata nilikotoka kila madhabahu tunaua. Nyosha mikono ulikotoka, akasema kila madhabahu ya kichawi, ya kipepo, ya kipepeo, ya ndege, ya ungo, ya bundi, roho ya mazishi, roho ya vilio, maajenti watakayotumwa kuleta mateso kwenye ardhi yangu leo, fire, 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 fire! Umeona moto? Fire! Anavyotekeseka huyu. Haya, 1, 2. Aya, nyanyua kichwa haraka. Umesema wewe ni mkubwa kati yangu mimi na nyie. Yesu niliye naye ni mkubwa kuliko nyie. 1, 2. Tarudi tena?
Hapana.
Hapana. Hapana. Hapana.
Kabisa. Yaani simsogelee. Simsogelee.
Nisikusogelee? Haya, nasogea.
Kwa nini? Wewe binti, kwa nini umekuja hapa Efala? Kwa nini umekuja? Mungu eti jamani.
Haya, nahesabu mpaka 7. Kanisa sema fire. Nikisema 2 sema fire. Nahesabu mpaka 7. Muondoke na dada huyu, neema yake irudi, na kipawa chake kirudi, na heshima yake irudi. Na hiyo madhabahu ya kiganga navunja. Haya, niangalie mimi. Angalia huku. Angalia huku. Tumia huo mwili, angalieni huku. Tumia. Haya. Haya.
Pandisha mikono juu. Tatu, sema fire. Nne, sema fire. Tano, sema fire. Sita, sema fire. Haya, aga. Sita, sema fire. Ya saba na ya mwisho. Kuisha habari. In Jesus name. Kuanzia leo, kuanzia utosi wa kichwa mpaka miguuni, shwari kuu, shwari kuu. Malaika njoo na neema yake. Huyu dada atakwenda kuwa mkubwa na kitu kikubwa cha kimungu ambacho anachokibeba kwa ajili ya familia, ila kuna madhabahu upande wa kwao isiyotaka, maana ameonekana atatumika upande wa Mungu na kubeba vitu vikubwa, hivyo hatakiwi kutumika kwenye madhabahu ya Mungu. Tangu sasa neema ya Mungu iwe ndani yake na utukufu wa Mungu iwe ndani yake, aende viwango vingine vya heshima in Jesus name.